Kuna dhana nyingi potofu kuhusu kutafuta msaada wa afya ya akili, na dhana hizi potofu zimewafanya watu kuhofia kutafuta msaada huu. Leo nitaenda kuzivunjavunja hizi dhana potofu alafu kukueleza ukweli. Ya kwanza, kutafuta msaada wa afya ya akili ni ishara ya udhaifu. Hapana, si ishara ya udhaifu, bali ni ishara ya nguvu, kuonyesha uthubutu na kwamba unajali na kutunza afya yako ya akili. Ya pili, kuonana na mshauri wa kisaikolojia ni kwa ajili au kwa sababu ya wale watu wenye matatizo makubwa tu. Hapana, mtu yeyote anaweza kufaidika na ushauri huu, hata kama ni kuweza kuelewa hisia zako au kuweza kutatua changamoto unazopitia kila siku. Ya tatu, nikimuona mshauri wa kisaikolojia watu wataniona matatizo makubwa. Hapana, kutafuta msaada wa afya ya akili au ushauri wa kisaikolojia ni jambo la kawaida sana, na huwa watu wanahudhuria ushauri huu na umeonekana kuwa na manufaa makubwa kwenye maisha hayo. Nikusihi, afya ya akili ni haki yako na usione haya kutafuta msaada wa afya ya akili.